A 32-year-old woman has been arrested for reportedly faking her own kidnapping so as to extort money from her husband in Murang'a town.
Now, the woman alleges that she was kidnapped by an unknown woman on Monday evening, but police say the story simply does not add up. KTN's Malaa Kivila tells us more.
32-year-old Ann Kabura Nderitu got into trouble after she was arrested for faking her own kidnapping, allegedly with a view to extorting money from her husband in Murang'a town. Ann claims that she was kidnapped by an unknown woman Monday evening while she was doing her shopping in a local supermarket and taken to an unknown location. She further claimed that her kidnappers demanded a lump sum of 500,000 shillings from her family, failure to which they would harm her and her 3-year-old son. This story was, however, negated by her sister Felista Njeri, who confessed that on that material day, Kabura visited her in her Kabati home in Murang'a, saying that she had a plan to extort money from her husband.
Akakuja akaniambia niko na kitu nataka kufanya, na ile nataka kufanya nataka pesa. Akaniambia huyu mtoto huyu bwana yake amekopa loan kwa bank na anakunywa pombe, anakunywa pombe sana, na zenye pesa nakunywa wanakunywa na brother yake. Sasa akaniambia hizo pesa nataka mwenye anaweza kuniitisha hizo pesa.
Murang'a County Commissioner Kula Hache condemned the incident, saying Kabura will be taken to court and charged with giving false information to police.
Kama serikali tunakanya. Hii ni kitendo cha pili katika Murang'a ambao wakina mama wamesema wametekwa na wanataka pesa. Ann atachukuliwa hatua ya kiserikali ya kudanganya polisi ya kwamba yeye ameshikwa teka.
Malaa Kivila, KTN Prime.